Basi leo karibuni tujifunze jambo lingine, na leo nilikuwa napenda nizungumzie falsafa ya mbegu. Tukumbuke kwamba hakuna kitu chochote ambacho tunakiona kikubwa ambacho hakiwezi kuanza kwa udogo. Lakini mambo mengi tunayoona katika dunia hii katika ukubwa wake, tufahamu kwamba yana udogo wake. Na udogo unaozungumzia hapa ni ule udogo ambao unafuata hatua tatu. Kwanza ni udogo ambao unaanza katika mawazo, katika maana kwamba unapata idea ya jambo fulani, na ile idea ya jambo fulani unaihamisha katika maandishi, yani katika karatasi lako unatengeneza andiko la mradi au unaweka business plan. Kwa lugha za watafiti wanasema ile idea ambayo unayo kichwani unaitengenezea theoretical framework. Theoretical framework unaipanga kwenye karatasi ili ikupe muundo fulani ambao kimaandishi unaweza kusomwa, kufuatiliwa na ukaleta maana. Yaani kama unatengeneza jengo la ghorofa 6, unaliweka kwenye karatasi, linaonekana lilivyokaa na vyumba, sehemu za kulala, kuogelea, parking nzuri ilivyo, sehemu za biashara zitakavyokuwa, sehemu za mikutano zitakavyokuwa. Hii yote inawekwa kwenye karatasi na ikiwa imetoka katika akili au katika mawazo. Sasa inapotoka katika karatasi, inaweza sasa kuhamia kwenye ardhi, kwenda sasa katika dunia ambayo watu wataanza kuona tofali moja, tofali la pili, la tatu linakwenda site, au kama ni vyuma, chuma cha kwanza, chuma cha pili kinakwenda site. Na baada ya hapo ujenzi utaanza taratibu kidogo kidogo, na baada ya wiki, miezi, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano na kuendelea, utashangaa kuona jengo lile kubwa sana limesimama. Lakini chanzo chake kilitokea kwenye wazo la kawaida, wazo dogo, likaenda kwenye karatasi, likaandikwa, likatengenezewa mchoro, likaenda kwenye hiyo framework ninayosema ambayo ni theoretical framework au ni conceptual framework. Mchoro wa kinadharia ukachorwa, ukatekelezwa, ukaenda ukakua. Ndio maana hivi sasa katika viwanda vikubwa, hata wanapotaka kutengeneza gari tofauti na lingine, wanatengeneza mfanano wa gari katika kompyuta, inaitwa model. Hii model inafanana na gari, lakini ni kakitu kadogo tu kanaweza kuwekwa mezani hapo, ikawekwa kwenye kompyuta, ikafunguliwa hivi, ikapita hivi, kisha baadaye ndio ikaenda ikatekelezwa. Kwa mambo yote tunayoona makubwa katika dunia hii yameanza katika udogo sana wa mawazo yake. Na ndio maana nasisitiza kwamba pale ulipo, wazo unalokuwa nalo dogo, utofautishe sana wazo na kuanza kuliandika na kuanza kulitekeleza. Hakuna anayekuzuia kuwa na wazo kubwa namna gani. Ni akili yako mwenyewe ndio inaweza kukuzuia. Ni wewe wa kufungua milango ya tafakari na fikra zako na kuona unataka kuanzisha mradi wa namna gani, unataka kuanzisha project ya namna gani, itakuwa inafanya kazi vipi. Na hilo wazo lako likishahamia kwenye maandishi na ukaliandika, unaanza taratibu kidogo kidogo, hatua kwa hatua, mpaka baadaye linakuwa wazo kubwa na linatekelezeka. Tunao mifano mingi, na wewe ni shahidi unayenisikiliza, ya vitu ambavyo vimeanza kidogo kidogo, lakini baadaye vinafika kipindi kila mtu anashangaa sana. Kwa hiyo hapo usikatishwe na mtu tamaa au nia yako ya kuanzisha mradi mkubwa ambao unao kwa wasiwasi kwamba unaweza usifikie malengo yako. Anza na udogo wa namna hiyo ambayo unaweza kuanza, kuwa na mchoro wako mpana, kuwa na picha pana, anza kidogo. Kwa hiyo utaona kama nilivyosema katika hali ya kwanza ya fikra, katika makundi yale niliyosema ya mawazo yanavyokuja, inaanza fikra, unaenda kwenye karatasi, unaenda kutekeleza kidogo kidogo. Utaona hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza ikiwa ni lile wazo, sehemu ya pili ni kuweka lile wazo lako katika maandishi au katika mchoro au katika modo, alafu ya tatu ni ule utekelezaji sasa, ile kazi halisi ambayo inafanyika pale site kidogo kidogo.
Na sehemu ya nne ni sasa kuonekana kwa mradi ambao sasa unatembea, ambao 80% ya watu wengi wanapenda kuadmire mradi ukiwa katika ukubwa wake na kushangaa mradi ukiwa katika ukubwa wake. Wanapenda kushangaa shamba ambalo limeshaanza kuzaa, kushangaa miche ya matunda ambayo imeshaanza kuzaa. Wakikuta miparachichi imezaa eka 5, eka 10, kila mtu anahamasika na kusema wow, inafurahisha sana. Lakini kuanza kukata miti, kuandaa shamba, kupanda, kumwagilia, huko wengi wanapotea potea, wanaweweseka, wanakosa tumaini, lakini wanapenda kupenda vitu vikiwa katika utimilifu wake. Kipindi hiki cha mafunzo haya ya kuanza katika udogo na uchache, kuanza katika mbegu, kuanza katika hali ndogo, kikutie moyo, kikupe nguvu na uweza wa kuchanganya nguvu zako kwa kusonga mbele. Mimi binafsi ni shuhuda wa mambo yangu ninayoyafanya. Mambo mengi huwa yanaanza kidogo kidogo na katika mazingira ambayo hayavutii sana. Na hata ukiangalia mwanadamu anavyozaliwa, anazaliwa katika udogo wa namna hiyo. Anazaliwa mtoto mdogo, hajitambui, haelewi, analia, kadogo sana. Lakini baadaye anakuwa mtu mkubwa, anakuwa mtu mkubwa sana, kiongozi mkubwa katika taifa, lakini alianza kidogo sana. Nimerudia kusema, tunapokuwa na mbegu ya namna yoyote, mbegu ya namna yoyote inadharaulika na inaweza ikaonekana haina maana kwa mtu asiyefahamu umuhimu wa mbegu. Mtu asiyefahamu umuhimu wa mbegu anaweza kuona mbegu zimemwagwa kule akaziona ni kitu cha kawaida sana. Lakini mkulima anafahamu kwamba mbegu ndio silaha yake, mbegu ndio nguvu yake. Kwa sababu ikipandwa, ikalelewa vizuri, ikatunzwa vizuri, hiyo mbegu hukua sana na huzaa sana. Kwa hiyo tunapoona na tunapotamani miradi hiyo, tusikatishwe tamaa na uduni, na wala tusifikiri kwamba mara nyingi tutakuwa na kila kitu ili tuweze kuanza. Hapana. Lakini utajiri wetu wa mwanzo upo ndani katika mawazo yetu, na mawazo yetu hayana maana kama hatutayahamishia kwenye makaratasi yetu tukayaandika, tukaweka na utaalamu mle na tukapanga kidogo kidogo namna ya kwenda mbele. Ukumbuke hata mataifa makubwa yaliyoendelea duniani yanaanza vitu vingi kwa mawazo na yanaanza utekelezaji kwa awamu. Ndio maana utasikia phase 1, phase 2, phase 3, yani awamu ya kwanza itaanza hapa, awamu ya pili itakwenda hapa, awamu ya tatu itakwenda hapa. Katika awamu hizo ndipo unakwenda mpaka unafikia ukamilifu wa ule mradi mkubwa sana ambao ninao. Ujumbe wangu ni kwamba anayedharau madogo anadharau makubwa. Anayetupa mbegu anatupa utajiri mkubwa uliojaa katika mbegu. Anayeshindwa kuyafanyia kazi mawazo yake na kuyaandika anapoteza fursa nyingi sana baadaye. Anayesubiri awe na kila kitu ili aweze kuanza, anaweza asianze kabisa, kwa sababu sio rahisi kuwa na kila kitu, kwa sababu ukuaji wa kitu hautegemei kuwa na kila kitu. Na kila phase ya ukuaji wa kitu ina mahitaji tofauti. Kwa hiyo huwezi ukahitaji mahitaji ambayo yako very advanced, mahitaji makubwa ya phase ya mwisho, na wakati una mahitaji ya phase ya mwanzo ya kuanza nayo. Hapo ndipo ambapo tunatakiwa tujue na tujiaminishe hivyo. Mtoto anapoenda kuanza shule darasa la kwanza au darasa la awali, hahitaji vitabu vingi, hahitaji sijui vifaa vya kujifunzia vya gharama kubwa, hahitaji sijui periodic tables, hahitaji compass, hahitaji sijui nini. Anapoanza kwenda kuanza shule, pengine anahitaji kapenseli kake na kadaftari kamoja, na pengine wanakwenda tu kuanza kuzoea mazingira ya shule, kuimba, kujua kuna kuamka, kuna kwenda shuleni. Kwa hiyo kila hatua ya utekelezaji wa mradi una mahitaji yake. Kwa hiyo usiende kwenye mahitaji ya hatua ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 ya mradi ukaishiwa nguvu na ukakata tamaa, na wakati una mahitaji ya hatua ya awali ya kuanza mradi huo. Natumaini kipindi hiki cha leo kimekusaidia kupata mwanga wa jinsi mbegu na uduni wa kile ambacho unacho unaweza kukusaidia kuanza na kupiga hatua, na kamwe usikatishwe tamaa. Ndio maana wataalamu wanasema think globally, act locally. Fikiria kwa upana kimataifa, lakini tekeleza kutegemeana na mazingira yako. Think big, start small. Fikiria kwa mapana yake, Lakini anza kidogo. Endelea kufuatilia vipindi hivi vya mafunzo katika channel hii ya MustLead. Watumie na wenzako waendelee kujifunza ili kwa pamoja tuweze kukua katika uchumi na maendeleo. Ni mimi mkufunzi wako Peter Mkufya katika maeneo ya miradi, ujasiriamali, kilimo biashara na maendeleo. Ukihitaji maandiko ya miradi, ukihitaji mafunzo ya vikundi, ukihitaji uandishi wa vitabu na vitabu vilivyoandikwa, basi usisite kuwasiliana nami moja kwa moja, nami nitafanya hivyo kwa furaha zaidi. Kwa maelezo zaidi tembelea website yetu ya www.mustleadgroup.com. Asante, usikose kipindi kijacho. Kipindi kijacho.